Na wageni wote mliohudhuria ibada ya siku ya maombi duniani. Karibuni katika ibada ya siku ya maombi ya kidunia ya 2021 iliyoandaliwa na wanawake wa Kristo wa Jamhuri ya Vanuatu. Tunawakaribisha dada na kaka ulimwenguni kote. Kipekee ninyi ni washirika mliofika kushiriki ibada hii ya maombi duniani leo. Na tuianze ibada hii kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa niaba ya kamati ya maandalizi ya maombi haya kutoka kanisa la Vanuatu na kanisa la Tanzania, tunamkaribisha kwa moyo wa ukunjufu.
Mtakatifu, mtakatifu, muumbaji wa mbingu, ardhi na yote yaliyo ndani yake. Mungu aliye katika historia ya watu wako tangu kale, jana, leo, kesho na hata milele. Tunakupenda wewe Mungu ambaye amewasimamisha watu wa Vanuatu, nao wamesimama kwako. Tunakupenda Mungu. Asante kwa ushirika wa kila mmoja, kaka na dada, ulimwenguni kote waliokusanyika leo katika siku ya maombi duniani. Asante kwa mambo mazuri na ya ajabu katika maisha yetu na kwa mataifa yetu. Kipekee Vanuatu na Tanzania, tunakushukuru Mungu kwa kutupa mamlaka, hekima, maarifa na ufahamu kwa kutunza visiwa na nchi zetu zote vizuri. Asante kwa ardhi yenye rutuba, hewa safi, mazingira safi, jua zuri, bahari ya bluu na maji ya visiwa vya Vanuatu na Tanzania. Asante kwa nyimbo nzuri na ndege wa angani, sauti za wanyama wa ardhini, siri za samaki baharini na mito. Asante kwa maporomoko ya maji yanayotiririka na kututangazia ukuu wa nguvu yako. Kwa sauti zote za watoto wakiimba, wakicheka, wakipiga kelele, na kwa sala na nyimbo za watoto, vijana, wazazi na wazee zinazoonyesha furaha ya upendo wako.
Maombi ya toba. Tumkiri Mungu ambaye ni mwaminifu na mwema na mwenye haki ya kutusamehe. Yohana wa kwanza mstari wa kwanza sura ile ya 9. Baba
Yako litukuzwe. Tunasimama mbele ya nyumba yako ya neema kukiri dhambi zetu. Tunakiri kwamba tumesikiliza neno lako, lakini hatukuchukua hatua juu yake. Mara nyingi sisi hatukufanya yale ambayo hayatupaswi kufanya na kuacha kufuata ambayo tulipaswa kufanya. Tunakimbilia shida na changamoto katika nyumba zetu na mataifa yetu. Tunajaribu kujenga nyumba zetu tukidhani tunajenga juu ya maneno ya Kristo, lakini kwa kweli tumejenga kwenye mchanga. Tunataka kuwabadilisha, turudishwe kwako ili tufanye yaliyo sawa na haki. Mungu muumbaji, tunakiri kwamba tumechafua mazingira na tumewadhuru viumbe wa baharini kwa kutupa takataka katika makazi yao. Tunahatarisha maisha ya baharini na kuharibu maisha endelevu. Tunajua ukituwezesha tunaweza kuibadilisha hali hiyo. Tunakiri kuwa tumekosa sana, tunajuta na tunaomba msaada wako. Tunajitoa kwa upya kwako na kutimiza agizo lako onyesha na uumbaji wako. Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Vyama vya siasa tungesema CCM oye, wote mngenyosha mikono, au tungesema Peoples wote mngesema power, mikono juu. Lakini kwa Yesu nasema amen, amen. Tafikiri mmelazimisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Asante sana. Kipekee nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu aliyetupa uzima kwa siku hii ya leo. Tulipanga kama wanadamu, lakini Mungu leo amelithibitisha. Sitakuwa na maneno mengi, nichukue tu nafasi kuwatambulisha baadhi ya viongozi, mengine atawatambulisha mchungaji. Mimi niliyesimama kwa majina naitwa Zewerantis Chimata, ndiye katibu wa tawi la Tunduma CCT Umoja wa Wanawake. Bahati mbaya hatuna mwenyekiti, bado hatujachagua, lakini ninaye mtunza hazina wa CCT. Naomba upunge mkono mahali ulipo. Anaitwa Agnesi Mahenge. Basi baada ya kusema haya, naomba nitambulishe makanisa yafuatayo. Naomba wenyeji mliotupokea Lutheran mjini msimame mtupungie mkono. Asante sana. Niwaombe Lutheran Sogea msimame mtupungie mkono. Hongereni sana kwa kuchelewa Wasogea. Niwaombe wa Anglican mahali mlipo mtupungie mkono. Niwaombe Uinjilisti watupungie mkono mahali walipo. Hawapo? Wapo watatu. Niwaombe Kolosai Baptisti mtupungie mkono mahali mlipo. Niwaombe Getsemani Baptist mtupungie mkono mahali mlipo. Hawapo. Hawapo. Niwaombe Muhubiri Baptisti watupungie mkono mahali walipo. Naona hawajaje. Lakini kipekee nichukue nafasi hii kuwatambulisha vijana A kutoka hapa ushirikani. Naomba mtupungie mkono mahali mlipo. Mungu awabariki sana. Lakini nitakuwa sina fadhila kama sitawaleta vijana waliotuwekea muziki leo. Tunaomba mtupungie mkono mahali mlipo. Lakini pia tuna watu leo, kama mlikuwa umenuna kwenye ibada hii, tunaenda kufungua kwenye YouTube jioni, tukuone ulivyokuwa umechukia. Wanaochukua matukio yetu, tunaomba mtupungie mkono mahali mlipo. Asante. Lakini niwalete kwenu viongozi wangu wa ibada. Tuna viongozi watatu wa ibada, naomba mtupungie mkono mahali mlipo. Baada ya kusema haya, waliobaki mimi sina uwezo wa kuwatambulisha. Nimlete kwenu baba mchungaji Swila, atatambulisha watu walioko mbele yake. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Wanawake mpo? Wanawake mnaweza? Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema vizuri, ukisoma Biblia inasema kwamba umoja, mahali popote penye umoja na Mungu yupo. Mahali popote penye umoja Mungu anaamuru baraka. Pasipo na umoja Mungu hawezi kuonekana. Niwapongeze kwa umoja mlionao. Niwapongeze Kwa sasa nichukue nafasi kama mchungaji kiongozi wa usharika kuwakaribisha wote kwenye kanisa letu hili, kanisa la KKKT Tunduma. Karibuni sana na kila mmoja ajisikie kuwa huru. Nipende kuwakaribisha viongozi wote waliofika mahali hapa, lakini nitamkaribisha ili aweze kuleta salamu kwa sasa. Yeye ni katibu wa CCT, lakini kwa sasa anakuja kwa kofia ya baba askofu, na yeye ndiye atakayetoa salamu, lakini atakuwa anajigeuza geuza. Mahali pengine ataongea kama baba askofu, mahali pengine ataongea kama katibu wa CCT. Yeye atajua ataitumiaje hiyo nafasi. Wakati wa kutambulisha wengine ni wajibu wa katibu wa CCT. Wakati mwingine atakuwa kama baba askofu wetu. Kwa naomba nimkaribishe kwanza yeye, na sasa nimkaribishe kama katibu wa CCT, alafu yeye atamkaribisha baba askofu, atajua yeye jinsi atakavyomkaribisha. Karibu sana.
Wanawake ni jeshi kubwa. Mungu awabariki sana kwa ajili ya siku ya leo ya pekee ambayo ni siku ya maombi inayomhusu mwanamke. Mwanamke ndio ana mambo mengi ya kuomba na kuombea. Sijawahi sikia toka kuzaliwa kwamba kuna siku ya wanaume ya maombi. Kwa hiyo tumependelewa, tuko tuna nafasi kubwa ambayo Mungu ametupa, tuitumie. Kwa majina ya baba mchungaji, naitwa Grace Kasanga, nafahamika kwa Mrs. Grace, na mimi ni katibu wa jimbo KKKT katika jimbo hili letu la Magharibi kwa wanawake na watoto. Asante.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa ujumla wa utambulisho, tumshukuru tena Mungu wetu. Makofi mazito matatu.
Haleluya wanawake. Haleluya. Naomba tupokee salamu za wachungaji wetu na kiongozi wetu wa CCT. Mazito matatu. Muda huu Bwana Yesu asifiwe. Tunasikiliza sauti za wanawake watatu tu kutoka Vanuatu. Tusikie habari za wenzetu hao ambao tunaungana nao siku ya leo kuomba kwa pamoja, nchi iliyosimama iliyo imara. Bwana Yesu asifiwe. Muda huu ni waombe wanawake watatu mara moja wapite mbele, tusikie kwa sauti tu za kwao wanasema nini wenzetu wa Vanuatu. Karibuni.
Naitwa Leto. Mimi ni mtoto wa pili kutoka kwa familia ya watoto 8. Niliacha shule mwishoni mwa mwaka wa 6 kwani hakukuwa na pesa za kuendelea na masomo. Familia yangu ilimudu tu kupeleka shule kaka yangu mkubwa na sio mimi, kwani mimi ni mzaliwa wa pili na msichana. Siku moja nilisikia kulikuwa na darasa la kushona kwa wasichana katika kituo cha mitaa. Niliomba nikakubaliwa, lakini baba yangu hakuwa na pesa ya kulipa ada. Nilikatishwa tamaa, lakini sikuwa na pesa yangu mwenyewe kufadhili masomo yangu. Nilitamani kwa dhati kuongeza elimu ya nguvu, lakini hakukuwa na nafasi katika mfumo rasmi wa shule. Kisha nikaelekeza mawazo yangu kwa kanisa kutimiza shauku yangu ya kujifunza. Nilijiunga na kikundi cha vijana, nilihudhuria masomo ya Biblia na baadaye nilijihusisha na huduma ya
Shule. Wengine hulazimika kuondoka nyumbani na kwenda shule ya bweni katika umri mdogo sana. Kuelimisha watoto wote sio lazima. Mfumo wa shule upo kwa mfumo ama wa Kifaransa au Kiingereza. Bismara ni lugha ya kujifunza kushinda vizuizi vya mawasiliano katika mji, lakini katika maeneo ya vijijini pia wana lugha zao. Lengo la kufikia usawa wa wavulana na wasichana wanaohudhuria shule bado linaendelea.
Jina langu ni Mosi. Ndugu yangu mdogo na mimi tulikuwa katika nyumba ya mzazi mmoja. Mama yangu alipoolewa tena alituacha na babu yetu. Baada ya baba yangu kuoa tena, alitupeleka kuishi na familia yake mpya. Baada ya mama yetu wa kambo kujifungua watoto wake, mtazamo kwetu ulibadilika kabisa. Idadi ya watoto wa kuwalisha iliongezeka na hapakuwa na chumba cha kutosha watoto wote. Ilibidi nitafute chakula changu mwenyewe barabarani na nikalala nje ya nyumba kwenye vibanda. Nilitumia gunia la zamani la kopra kama blanketi kunilinda kutokana na baridi. Kwa njia fulani nilikutana na Wakristo wengine ambao waliniambia kuwa Mungu ananipenda. Sikuweza kuelewa upendo wa aina hii katikati ya mateso yangu, lakini niliamua kuamini. Nikatumaini kwamba Mungu ananitunza ingawa familia yangu haikunipa hifadhi. Uaminifu huu ulikuwa ndani yangu na ukawa msingi wa maisha yangu. Nina nguvu katika imani yangu ya Kikristo na ninashirikisha habari yangu kwenu kwamba tunapaswa kumwamini Mungu na mpango wake kwa maisha yetu. Leo ninawaombea watoto ambao kama mimi wanaishi maisha ya upweke. Tujue kuwa Mungu anawapenda na nyumba ya watoto inaweza kujengwa katika kila nchini kote ulimwenguni.
Amen.
Ninaamini huko tunakoendelea, madhehebu yetu tutayapaki pembeni, tutabaki na Yesu. Hakuna hata mmoja atakayeona fahari ya dhehebu lake, lakini kila mmoja ataona fahari kwa sababu anamfahamu Yesu.
Jamani.
Kuna taarifa zinazoendelea na wengine pengine watakuwa na ameambiwa kwa namna moja ama nyingine kushiriki kwenye vikao mbalimbali au kamati mbalimbali za maandalizi ya mkutano mkubwa sana utakaofanyika hapa Tunduma, mkutano mkubwa wa Bonnke ambaye mwasisi wake ni Bonnke. Mkutano huu utafanyika mwezi wa 6, kanisa yote na madhehebu yote yaliyoko Tunduma. Imefungwa kwa ajili ya corona, Tanzania inafunguliwa kwa ajili ya Injili. Naomba umoja, ushirikiano na mshikamano. Siku hizi ni siku za mwisho. Yesu Kristo analiandaa kanisa lake, na anapoliandaa kanisa lake, jambo la kwanza ni lazima kanisa alilete pamoja. Ninaposema alilete pamoja, maana yake wote wawe wamoja katika Kristo na kuziweka tofauti za kidhehebu pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuendelee kuombea mpango huo, lakini pia pengine kwenye makanisa yetu watakuja wajumbe, kwa sababu kuna wajumbe wanaohitajika kwenye kamati mbalimbali na wahudumu mbalimbali. Pengine watakuja wajumbe mbalimbali kuomba wajumbe kwenye makanisa yetu watakaoshiriki kwenye kamati mbalimbali, kwa sababu kuna kamati moja ambayo inakisiwa kuwa na wajumbe 5,000 wajumbe, na kuna kamati nyingine itahitaji kuwa na wajumbe 1,000 wajumbe. Na mkutano kwa ujumla unakadiriwa kuwa na washiriki watakaoshiriki Mkutano wasiopungua milioni 50 na kuendelea. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa sana. Tunao wenzetu kutoka Ulaya, tunaendelea nao na vikao, watakuwepo ndani ya mji wetu wa Tunduma kwa muda wa miezi 3 sasa. Mungu awatie nguvu katika maombezi ya kuombea mkutano huu mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lingine
Jina lako lililopita majina yote, tunakushangilia, tunakutukuza mno kwa kuwa umetuunganisha katika ibada hii ili ya kwamba tuujenge mwili wa Kristo. Baba, tunakuhitaji wewe pamoja nasi sasa tunapokwenda kusikia neno lako la uzima. Tunaomba usitupungukie popote, useme na sisi watoto wako. Tuna haja nawe Yesu wa Nazareti, tuna haja nawe tukusikie, tuna haja nawe tupone kupitia neno lako. Tunaomba utukumbatie sasa, e Bwana, utufunike na damu yako ya Pasaka inenayo mema. E Mungu, tunatamani kupona kupitia neno lako la leo, kupitia ibada hii ya mwaka huu ya CCT ya kina mama. Tunahitaji kupona kupitia neno lako, neno lako e Bwana ambalo ni uzima, neno lako e Bwana ambalo linaweza kutuhuisha na kutupa uzima ndani yetu, ndilo pekee ambalo tunalihitaji kwenye ibada hii. Sema na sisi Mungu wetu, kila mpango wa adui na ratiba zake zote Baba tunazisambaratisha kwa mamlaka ya jina la Yesu, zisipate nafasi yoyote ya kuzuia neno lako, bali wewe Mungu mwenyewe, sauti yako ya upendo, sauti yako ya huruma ndio ipate kusikika kwetu. Baba, sema na sisi watoto wako, tunaomba uwe katikati yetu sasa, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Mathayo mlango wa 7 mstari wa 24 tutafika na ule mstari wa 27. Injili ya Mathayo mlango wa 7 mstari wa 24 tutafika na ule mstari wa 27. Sinaamini tumepata neno hilo, na mimi nawatangulia kusoma neno hilo kama lilivyotunzwa. Basi kila asikiayo hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asifanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Habari hizi ni Yesu mwenyewe alizisema. Injili ya Mathayo mlango wa 5 mpaka wa 7 ni mahubiri ya Yesu mlimani. Ni mahubiri ya Yesu mlimani. Katika eneo hili Yesu alikuwa analisimamisha kanisa kwenye imani. Alikuwa analijenga kanisa kwenye imani. Alikuwa analisimamisha kanisa kwamba lisimame kwenye imani sahihi. Kwa hiyo alipoendelea na mafundisho yake, alipofikia eneo hili akatoa huu mfano kwamba mtu anayesikia neno langu na kulipokea atafanana na mtu mwenye akili ambaye alijenga nyumba yake kwenye mwamba. Alichimba msingi wa nyumba kwenye mwamba. Alipojenga nyumba yake, mvua zilipoanza kunyesha na upepo na mafuriko Nyumba ile haikuanguka. Lakini tena akasema, mtu asiyesikia neno langu na kulipokea atafananishwa na mtu mpumbavu ambaye alijenga nyumba yake kwenye mchanga. Yeye alichimba msingi akajenga kwenye mchanga. Mvua zilipoanza kunyesha, mafuriko yalipopita, upepo ulipokuja, nyumba ile ikaanguka, na anguko la nyumba ile lilikuwa kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, hata katika maisha ya kawaida, mara nyingi tunajenga nyumba zetu. Tunajenga nyumba zetu. Kwa hiyo mafundi wanatumia akili kubwa sana kujenga msingi imara, kuchimba msingi wa nguvu, ili kwamba hiyo nyumba idumu. Usalama wa nyumba upo kwenye msingi imara, wala sio kwenye paa wala kwenye ukuta. Uimara wa nyumba yoyote ile upo kwenye msingi. Msingi kama ni mbovu, nyumba hiyo itadondoka tu. Watu wanajenga nyumba, wanaweka msingi imara. Yamkini hata jengo hili tulimo humu ndani, naamini kabisa msingi wake ulikwenda chini ni imara. Ndio maana nyumba imekaa vizuri, nyumba ni imara na itadumu kwa miaka mingi. Na wakati fulani wanaojenga magodauni, tunasema magodauni, wanasema go down, maana yake nenda chini, yani msingi wako umekwenda chini. Ndio maana wanasema go down, yani nenda chini sana, msingi wake uende chini. Sasa imekuwa jina, watu hawaelewi, nafikiri kwa kuwa ni ghala la kuhifadhia chakula, basi hilo ni go down. Maana yake ni kwamba msingi wake umekwenda chini, go down, nenda chini sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa hiyo Yesu alifundisha ili wamuelewe zaidi kwamba nyumba ambayo imejengwa msingi kwenye mchanga haiwezi kufika popote. Nyumba inayotakiwa ijengwe idumu ni ile ambayo lazima msingi wake uwe kwenye mwamba. Hiyo nyumba itakuwa imara miaka yote. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa ndugu zangu, tunapomtumikia Mungu katika wito huu ambao Mungu ametuita nasi ameweka imani ndani yetu. Sasa hiyo imani yako ya kumwamini Mungu lazima ijengwe kwenye msingi, na msingi huo ni Yesu Kristo. Ukijenga imani yako kwenye msingi wa Yesu Kristo, utaishi salama. Ukijenga msingi wako kwa Yesu Kristo, ukasimama ndani ya Yesu, ukamtegemea Yesu, maisha yako yatakuwa ni maisha ya ushindi. Maisha yako hayatapata shida, hutapata shida, kwa sababu Yesu ndiye mwamba mwenyewe. Yesu ndiye mwamba mwenyewe, ndiye msingi imara mwenyewe. Hakuna zaidi ya Yesu atakayekusaidia. Kwa hiyo ukisimama kwa Yesu, ukajenga imani yako kwa Yesu, utakuwa salama miaka yote, utakuwa salama maisha yako yote, hutapata shida. Lakini usipojenga imani yako kwa Yesu, hutafika mbali na Ukristo wako, utaanguka. Lakini ukisimama kwa Yesu, utakuwa na ushindi mkubwa. Biblia inasema yule aliyejenga kwenye msingi imara, mvua zikapiga, upepo ukaja, mafuriko yakapita, lakini ile nyumba iliendelea kusimama. Upepo na mvua ni majaribu yanayoweza kukumba maisha yako. Mvua, mafuriko, upepo mkali ni majaribu.
Yesu alisema mimi nimeushinda ulimwengu, na yeyote anifuataye mimi atashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu akina mama, kumekuwa na misukosuko mingi sana ya maisha. Akina mama wengi wanakata tamaa, akina mama wengi wanaanguka kwa sababu hawajajenga imani yao kwa Yesu. Wanaanguka wengi sana. Akina mama wengi kwenye uchumi ukiwa mgumu, anaanza kusema huyu baba hanifai, huyu baba hanifai, huyu hata hela ya mboga hanipi, sijui hela ya mavazi, sijui mahitaji mbalimbali hatoi. Sasa nakwambia huo ni upepo, hiyo ni mvua, hiyo ni mvua. Ukikumbana na hilo, mwangalie Yesu wa Nazareti. Ukikutana na hilo, mwangalie Yehova. Sema Yehova, hata kama mume wangu hana kipato, lakini wewe umenipa huyu mwanaume, nitaishi naye. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Yesu wa Nazareti ambaye ndiye msingi wetu. Wiki moja iliyopita nilikuwa pale stendi Sogea. Sasa mama mmoja kumbe amekimbia kwa mume, wanakaa maporomoko kwao Dodoma. Sasa mume wake aliponifahamu, kumbe mume wake alikuwa anambembeleza kwamba rudi nyumbani, mama alikataa. Akasema nimechoka na wewe, narudi kwa wazazi wangu Dodoma. Sasa yule kijana akasema, mchungaji, nakuomba mchungaji nisaidie, mke wangu anakimbia. Nikawaita, tukaenda kukaa pembeni. Mwanaume akaeleza, mwanamke naye akaeleza, huyu mwanaume ana makahaba wengi, naogopa ukimwi, atanipa ukimwi, nimeona niondoke tu. Nikasema sasa unajuaje kama huna ukimwi? Si unaishi miaka mingi. Akasema baba, nimechoka. Analia machozi mpaka blouse imeloa. Anasema nimechoka, huyu baba huyu ananinyanyasa, ananitesa mno, analala nje mara nyingi. Basi nikakaa nao, nikaanza kuwaelekeza, nikasema sio pekee yenu ambayo ndoa inasumbua, ni maelfu ya watu ndoa zinasumbua. Nikawaambia ninyi sio wa kwanza kupata shida kwenye ndoa. Nikaambia tafadhali sikilizeni, kilichowapitia sasa ni jaribu. Kwa ili mlishinde hili jaribu, msiachane. Nikawashauri, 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 tukafanya maombi, nikawaombea. Nikasema sasa Mungu awasaidie, rudini nyumbani. Yule mama kaahirisha safari ya kwenda Dodoma, wakarudi Maporomoko. Sasa wako Maporomoko, na wapigia simu, anasema mzee, maisha yako vizuri, tunaendelea vizuri. Kwa hiyo ukiwa na Yesu, jaribu linapokupitia, matatizo, sijui shida, tabu, ukisimama kwa Yesu yanapita, unapata ushindi mkubwa. Lakini kama huna Yesu utaanguka. Kwa sababu ya shida za maisha, wamama wengi wamekuwa wanachepuka, wamekuwa na michepuko ya ndoa zao kwa sababu wameshindwa kusimama kwa Yesu. Wamepata maanguko, wameanguka. Jamani, nyumba ikianguka hakuna kinachopona. Mabati yanachanika, matofali yanavunjika, makeshi yanavunjika. Kwa hiyo unapoanguka kwenye anguko la dhambi, maana yake unakuwa umeshaharibika. Uwepo wa Mungu unatoka kwako. Adui ndiye anamiliki maisha yako, shetani ndiye anamiliki maisha yako. Simama kwa Yesu. Simama kwa Yesu. Jenga imani yako kwenye msingi wa Yesu Kristo. Jenga imani yako kwenye neno la Mungu. Jenga imani yako kwa Yesu.
Mwite Yesu, atakusaidia. Ndoa yako itakaa salama, shida zitakwisha, maisha yataendelea vizuri. Sumu ya imani ni kukata tamaa. Usikate tamaa, simama kwa Yesu, usikate tamaa. Ile nyumba iliyojengwa kwenye mwamba imara, maanake ni mfano wa maisha ya mtu aliyesimama kwa Yesu. Ni mfano wa mtu ambaye amesimama kwenye imani, wala hatikisiki. Tumaini lake ni kwa Yehova, imani yake ni kwa Mungu, haangalii kitu kingine, alisimama imara. Simama, mwangalie Yehova. Shida gani inayokutesa? Shida gani? Akina mama wengi, jaribu dogo tu anaanza kupata shida. Kajaribu kadogo tu, kajaribu kadogo tu anaanza kuhangaika. Je, waliohubiri Injili wenzetu watangulizi, akina Martin Luther, akina John Huss, ambao walipigwa, walichomwa na misumari, waliteseka mpaka walipokufa. Sasa jaribu dogo tu unaanza kupata shida. Mume amekwambia mbwa we, unaanza kulia. Kwani mbwa ana shida gani jamani? Mbona mbwa ni mlinzi? Mbona anatulinda usiku jamani? Unaanza kulia kilio cha nini? Wewe mwambie asante baba, umeoa mbwa jike na wewe ni mbwa dume. Basi na moyoni mwako kutakuwa na amani, uwe na amani tu. Sasa unashangaa mama analia, oh, kaniambia mimi mbwa. Oh, si kwani mbwa ana shida gani? Eh? Akikwambia punda we, unalia. Kwa nini unalia? Punda anabeba mizigo vizuri, anasafirisha mizigo, unalia nini? Sema tu asante baba, mimi nasafirisha mizigo, mimi niko vizuri baba, nashukuru. Punda na tatizo gani punda? Sasa mama analia, hali chakula siku mbili analia kwa sababu ya kusema mbwa. Na kuambia utasababisha vidonda vya tumbo kwenye moyo wako. Utasababisha vidonda vya tumbo, utasababisha BP zitapanda. Wewe furahi tu. Biblia inasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Sasa wewe unapoteza furaha ya nini? Jamani, mimi ningekuwa ni mama, ningekuwa ni watu tofauti sana. Mimi ningekuwa ni mama, mume wangu aniambie paka, si mbwa. Ange mimi napiga na kigelegele. Nasema Bwana Yesu asifiwe kanisa. Akina mama, simama imara kwa Yesu. Simama imara kwa Jehova. Simama imara, mwangalie Mungu. Msiangalie wanadamu. Usijenge imani yako kwa mumeo. Usijenge imani kwenye ukoo wako. Usijenge imani kwa viongozi wako. Usijenge imani kwa watoto wako wenye labda ni matajiri sana. Jenga imani kwa Yesu wa Nazareti. Jenga imani kwa Yesu. Yeye huyo ukisimama kwake atakutunza, atakulinda, atakupigania popote utakapokuwepo. Haijalishi utapita kwenye mapito namna gani, mapito ya shida na mateso, Yesu atabaki kuwa mfalme wako. Yesu atabaki kuwa Bwana wako. Jenga imani yako kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Tembea naye maisha yako yote. Muombe yeye siku zote. Mwimbie huyo Yesu siku zote. Ndipo utakapomuona akifanya mambo ya ajabu kwenye maisha yako.
Yesu anakupenda. Hata kama wanadamu hawatakupa msaada wowote, Yesu anao msaada wa kutosha. Usipende kutafuta misaada kwa wanadamu, tafuta msaada kwa Yesu. Usitafute vyovyote kwa wanadamu, hawatakusaidia. Mwangalie Yesu wa Nazareti aliye hai. Marafiki ni wachache wameimba na mama zao, maadui ni wengi. Ukitambua hilo, rafiki wako yako wa kwanza ni Yesu, ndiye rafiki mkuu wa kwako. Mweleze shida zako zote, mulilie kila shida uliyo nayo, mulilie yeye, mwambie yeye, anaweza kila kitu. Naye amesema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Sasa unahangaika nini mama yangu? Unapata shida ya nini? Unajisumbua bure. Ukipata shida, ingia chumbani, sugua magoti, mwambie, mlilie yeye. Anayo majibu ya maisha yako, ana majibu ya ndoa yako. Yesu ana majibu ya watoto wako. Unaweza kufika mahali ukakata tamaa, watoto wanakusumbua. Majibu ya watoto wako anayo Yesu. Labda biashara yako inakusumbua, mtaji na katika katika, majibu ya biashara yako anayo Yesu. Anayo Yesu majibu ya biashara yako. Ukijenga imani kwake, ukamtegemea, biashara yako itasogea mbele, itakwenda mbele. Labda watoto wako hawapati elimu sawa sawa, majibu ya elimu ya watoto wako anayo Yesu. Mwambie yeye, mwambie Bwana, watoto wangu hawafaulu. Mtazame huyo. Jenga imani yako kwa Yesu, mtumikie Yesu kwa uaminifu, tembea na Yesu siku zote, ishi na Yesu siku zote. Utaona mkono wa Mungu juu yako, utaona ushindi juu yako, utaona baraka zangu. Tujenge imani yetu kwa Yesu. Tukijenga imani yetu kwenye msingi wa Yesu Kristo, yeye peke yake akitumiliki, tutaishi salama, tutaishi salama kabisa. Bwana atakuwa ametumiliki. Basi ni wapi panapokusumbua? Ni ndoa inakusumbua? Ni kitu gani kinakutesa? Inua macho yako kwa Yehova.
Enendeni kwa amani mkisimama imara katika maneno ya Yesu. Amina.
Kwenye gari, kwenye gari, anachukua anaweka.
Mabena Filling Station iliyopo Mwaka Tunduma, barabara ya Sumbawanga, inawakaribisha wateja wake wote wa vyombo vya moto kupata nishati safi ya mafuta yenye viwango bora na ujazo sahihi kwa matumizi ya chombo chako. Pia tunapenda kuwafahamisha taasisi na makampuni tunatoa punguzo kabambe kwao. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0748 40 34 13. Narudia 0748 40 34 13. Mabena Filling Station, tunajali chombo chako. Nyote mnakaribishwa, mnakaribishwa.